Ya wewe mwanaume kuweza kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu bila kukojoa. Yaani maana yake unakuwa na uwezo wa kufanya mapenzi kwa muda mrefu bila kumwaga. Lakini ukiangalia channel hii, tafadhali angalia hapo chini utaona neno limeandikwa subscribe, basi fanya kusubscribe, bofya hayo maneno, halafu subiri kikengele kile, then nacho kibofye. Hii itakusaidia wewe kupata updates zangu kwa rahisi sana, sio mpaka uhangaike kusearch. Lakini pia comment au ikiwezekana kabisa like. Anyway, leo nimekuletea hiyo njia kama nilivyokuambia awali kwamba nitakuelezea njia ya wewe kusaidia wewe mwanaume kuweza kufanya mapenzi na mwenzio kwa muda mrefu, tofauti na ile unakuta mtu kidogo tu tayari umemwaga, alafu yani ile au labda uume unakuta unakuwa legelege, yani ile inakuwa inakera. Lakini sasa leo kwa kufanya hivi, kwa hiki kitu tunachotaka kukuelekeza itakusaidia. Yani utaniambia kabisa, uta comment pale utasema dokta, hii kitu imefanya kazi, kwa sababu nina uhakika na ninachokisema, kwa sababu nimeona kimewasaidia wengi na wengi wame reply, wameniambia dokta, hiki kitu kimefanya vizuri, na wanaendelea kufanya hivyo. Hii ni njia ambayo haina madhara. Njia yenyewe ni ipi? Ni kwamba unapokwenda kukojoa, yani unapokwenda haja ndogo, jitahidi kwa asilimia zote kojoa mkojo kwa step step. Yani usikojoe ile moja kwa moja. Unakuta kuna mtu anakojoa ile chwa kamaliza. Mwanaume wa kweli inabidi unakojoa unabana mkojo, unakojoa unabana mkojo. Sasa ile kukojoa na kubana mkojo itakusaidia wewe kuweza kuifanya misuli ya nyonga inakuwa na connection na misuli ya uume wako. Maana yake unapokuwa unabana kwa nguvu misuli ya nyonga ili ibane kule, ndivyo utavyoweza kufanya hata wakati unafanya tendo la ndoa. Umeona? Kwa hiyo hii itakuwa inakusaidia wewe kujikuta una uwezo wa kucontrol lile bao. Maana yake halitoki tu kwa kuamua lenyewe, ila wewe ndio utakuwa una control kwamba toka au usifanye nini au usitoke. Lakini sasa unapokuwa unaubana ule mkojo, usibane kwa kushika uume. Umeona? Ukishika uume unakuwa hufanyi kazi pale, unakuwa wale watu wa mahesabu wanasema work done is equal to zero. Yaani kazi unayoifanya pale itakuwa ni sifuri. Wala ungekojoa haraka haraka tu ukaondoka. Lakini mikono yako isiguse kabisa uume wako, simama, kojoa, unabana, unakojoa, unabana. Yaani kama unakaza misuli ya nyonga, mkojo una stop kutoka, ile itakusaidia. Umeona? Kufanya hivyo kwa muda mrefu na kwa ujumla itakusaidia sana, na utajikuta tu umekuwa vizuri hadi wewe mwenyewe utasema da, kweli dokta ulichokisema ni sahihi. Kwa hiyo hii unapofanya mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara utajikuta umekuwa vizuri sasa zaidi, vizuri zaidi. Mwingine ananiuliza dokta, nitafanya kwa muda gani? Maximum au minimum tuseme ni siku 7. Kuanzia siku 7 kwenda mbele, kila unapoenda kukojoa fanya, kila unapoenda kukojoa huo unakojoa unabana. Pia unaweza ukafanya ikawa ni tabia yako sasa kila siku. Manake kila unapojisikia unataka kukojoa ukafanya vile, unapojisikia kukojoa ukafanya vile, unapojisikia kukojoa ukafanya vile, na utajikuta unakuwa vizuri. Na ile itakuta yani unakuwa mwanaume wa kweli. Yani ile hata ukienda sasa kukutana na yeye huyo wa kwako, anasema kweli hapa kweli. Lakini tofauti na hapo da se. Basi asante kwa kufuatilia channel yangu. Usisahau kama nilivyokuambia mwanzo kusubscribe na pia kulike pia.